Usajili dirisha dogo unaendelea kutikisa na Yanga wamemtangaza Mudathir Yahya Abbas kama mchezaji wao mpya na amesaini kandarasi ya kutumikia kikosi cha wananchi na amesafiri kwenda visiwani Zanzibar kwa ajili ya kuungana na kikosi ambacho kesho kinaingia mchezoni kuvaana katika mchezo wa kwanza dhidi ya KMKM katika dimba la Amani visiwani Zanzibar majira ya saa 2:15. Usajili wa mchezaji huyu ambaye amevitumikia vilabu vya Azam, Singida United na baadaye Azam FC na kisha kuondoka na kurejea kwa visiwani Zanzibar, na sasa anarejea tena kwenye ligi ya Tanzania bara baada ya kusajiliwa na Yanga. Ni usajili wenye tija kwa upande wa Yanga katika eneo la katikati.
Ya, wajua Mzamiru ni mchezaji ambaye ameshathibitisha kuwa katika daraja la juu sana kwenye ligi yetu na amecheza kwa mafanikio makubwa pia akiwa na Azam, na itakumbukwa ameanza Azam hapo tangu timu za vijana mpaka alipokuja kupandishwa, na walitamba sana pateni yake kwa maana ya yeye, Himid Mao Mkami na Salum Bakari Sure Boy ni viungo ambao walitengenezea standard nzuri sana Azam kwa miaka mingi huko nyuma, na changamoto kubwa ambayo amekutana nayo msimu uliopita ya hakuwa na msimu bora sana kutokana na adhabu ambayo walikuwa wakiitumikia yeye Sure Boy sambamba na Agrey Morris. Lakini mara baada ya ile adhabu kuisha, uliona ubora ambao Agrey pia alimaliza nao licha kwa sasa hivi amestaafu, lakini baada ya ile adhabu Agrey uliona ubora ambao alikuja kuonesha katika kikosi cha Azam. Kadhalika pia kwa upande wa Salum Bakari Sure Boy, kati yao hao watatu nafikiri ni Mudathir peke yake ndiye ambaye hakupata mwendelezo mzuri kutokana labda na kutokupata nafasi, lakini Azam pia msimu huu wakaona hawezi kuendelea naye, na hilo kwa Azam limeshakuwa likitokea. Si mchezaji kila ambaye Azam wanaweza wakamwacha basi labda hayuko kwenye fomu nzuri. Wachezaji wengi Azam wameshaacha wachezaji wengi sana ambao ukiwatazama kwenye fomu wana uwezo wa kukupa kitu cha ziada na wakakusogeza sehemu fulani. Ilikuwa hivyo kwa Simba, wakapata wachezaji takriban 4 kutoka pale kutokana na taratibu ambazo zilitokea hapo kabla, na wakaenda Simba wakaenda wakafanya vitu. Kwa hiyo kwa hiki ambacho kwa Mudathir kimetokea, naamini ana nafasi ya kuonesha kitu kwa nusu msimu uliobakia ili kocha Nabi aweze kumweka kwenye plan. Kitu kizuri zaidi, anakuja kwenye timu ambayo tayari ipo kwenye njia, haina pressure kubwa, unajua, kwa maana ya kusema watu wanatarajia aonyeshe kitu kikubwa sana. Kuna wachezaji ambao tayari wanaonyesha vitu kwenye timu, kwa hiyo yeye anakuja kuongeza tu, na mwalimu naamini ataanza kumweka taratibu, na inawezekana haya mashindano ya Kombe la Mapinduzi yakawa ni sehemu kubwa ya yeye kuonyesha kitu gani ambacho yuko nacho, kwa sababu tumeshuhudia kina Kambole na kina Yakuba pia ni sehemu ya kikosi, kwa maana ya Yanga wana mpango wa kuwatumia haya mashindano kwa ajili ya kuboresha kati ya wale ambao wanaamini wanaweza wakaenda nao katika hili dirisha dogo.
Aina ya usajili huu Mudathir Yahya Abbas, katikati pale idadi inaongezeka na bado kuna wengine ambao wanahusishwa. Ni dhahiri eneo hili linaenda kuwa na ushindani mkubwa na wa hali ya juu kuliko ama Mudathir anaweza kawa ni mchezaji ambaye huenda asiwe na changamoto kubwa kwenye kikosi kwa maana ya kuongeza changamoto, maybe akawa ni mchezaji wa kawaida tu na tukashuhudia ni mchezaji akawa hatumiwi kwa kiwango kikubwa na kocha katika eneo la wachezaji ambao ni muhimu na tegemeo.
Kama kuna sajili ambazo zimewahi kufanya matarajio ya watu yakawa tofauti kwa upande wa Yanga kwenye miaka hivi karibuni ni sajili za dirisha dogo. Alisajiliwa Dickson Job, watu wakaamini uwepo wa Lamine Moro, uwepo wa Bakari Nondo Mwamnyeto, uwepo wa Abdul, kwa maana ya Ninja. Watu walitaraji kwamba Job hawezi kufanya chochote, na ukiangalia sajili za dirisha dogo mara nyingi huwa hazichukui taswira kubwa pia kwa namna ambavyo huwa zinafanyika, lakini Job alikuja kuthibitisha nini ambacho yuko nacho, na mpaka hivi leo namuona ni sehemu ya wachezaji wa kikosi cha kwanza cha Yanga. Lakini mbali zaidi ya hapo pia tumeshuhudia msimu uliopita wakati Salum Abubakar Sure Boy anasajiliwa, ilipigiliwa msumari wa moja kwa moja kwamba kati ya Khalid Aucho na Bangala huoni Sure Boy anaenda kucheza wapi kati ya viungo wale wawili, lakini ilimlazimu Nabi kumshusha Bangala ili Salum Abubakar Sure Boy aweze kucheza pale. Kwa hiyo mimi naamini kila kitu kinawezekana, yani kwa quality ya Mudathir Yahya Abbas, ubora ambao yuko nao na wenzake ambacho tayari walishakifanya. Kwa hiyo sioni ugumu wowote, nafikiri ni uwanja wa mazoezi ambao Una nafasi ya kuonesha nini uko nacho, na hukumu itakuwa ni kwa Nabi sasa, kati ya wale 11 ambao wanaamini wanaweza wakawa sehemu ya mechi, basi Mudathir Yahya ana nafasi pia ya kuwa sehemu ya hao. Na kitu kizuri kwa Mudathir ni ana uwezo wa kubadilisha maeneo, ana uwezo wa kucheza kama namba 6, namba 8, namba 10. Itategemea tu mwalimu siku hiyo anataka kucheza mechi ya namna gani. Na unajua unapotaka kutengeneza timu yenye ushindani mkubwa, unahitaji kuwa na wachezaji ambao wana uwiano na ukaribiana. Yaani nimemsikiza juzi Zawadi Mauya baada ya mechi anahojiwa dhidi ya Mtibwa akisema kwamba sikucheza muda mrefu, kwa hiyo nilikuwa na energy ya kutosha na nimefuata maelekezo ya mwalimu kwa kiasi kikubwa kutokana na ubora ambao nipo nao. Kwa hiyo maana yake ni kwamba hata kama mchezaji hapati nafasi ya kucheza, lakini anatakiwa kuwa kwenye level ya ubora ule ule, ili mwalimu atakapokuwa anahitaji kumtumia kwenye mechi, basi aweze kuwa sehemu ya kikosi na aweze kudeliver, kwa maana ya kutoa kile ambacho timu inakihitaji. Kwa hiyo kwa Mudathir naamini ni mchezaji wa namna hiyo. Kimretu ukiangalia quality ya kina Shua Boy, Bangala, kwa maana Khalid Aucho, ukimwangalia Zawadi Mauya, wote unaona wanaelekea kwenye ule ubora ambao unakaribiana na yeye. Kwa hiyo naamini ni uchaguzi mzuri na kitu bora zaidi ni mchezaji ambaye ana ubora na si mchezaji wa kigeni. Unajua Yanga pia wana changamoto kwenye namba ya wachezaji wa kigeni. Kwa hiyo unapopata mchezaji bora alafu ni wa ndani, maana yake anasaidia pia kupunguza ile idadi ya wachezaji wa kigeni ambao walikuwa unatakiwa watafute wenye ubora mkubwa.
Sawa kabisa, usajili huo wa Mudathir Yahya basi inawezekana ni usajili ambao haukuwa ni matarajio kwa mashabiki wengi wa Yanga na wadau wengi wa Yanga.
Ya, unajua imezoeleka kwa maana watu walikuwa wanasubiri labda inawezekana ikawa ni mchezaji kutoka nje, na Bobose amehusishwa sana, na hata Yanga walivyojaribu kuweka vile watu wengi wakadhani kwamba inawezekana ikawa ni Bobosi ndio ambaye anaenda kutambulishwa kutokana na namna ambavyo tetesi nyingi zimekuwa hivyo, na imekuwa hivyo kwa maana ya matarajio. Unajua watu walitaraji hivyo, lakini ubora wa Mudathir unabaki kuwa ule ule, yani haijalishi angetambulishwa leo ama siku nyingine au angetambulishwa na timu nyingine, bado Mudathir anasimama kuwa yule yule. Tunasema daraja la mtu liko vile vile, lakini kiwango kuna nyakati huwa kinashuka na kupanda kutokana na mazingira ambayo labda mchezaji ameyapitia kwa huo wakati. Kwa bado daraja la Mudathir Yahya basi ni daraja kubwa sana. Changamoto kubwa, wachezaji ambao wana ubora mkubwa kama hawakuwahi kupata bahati ya kucheza ima Simba ama Yanga, huwa hawazungumzi kwa ukubwa wa kiwango ambacho wako nao. Tuliwahi kuzungumza hapa nikakwambia juu ya Salum Bakari Sure Boy, huyu ambaye ameimbwa sana akiwa na Yanga. Ukichukua alivyozungumzwa akiwa na Yanga na ukienda kulinganisha alivyokuwa Azam, unapata vitu viwili tofauti. The same kwa kina John Bocco pia. Bocco amefanya makubwa akiwa na Azam, mabao 86 si mabao madogo, ni mabao mengi ambayo angekuwa kama ameyafunga akiwa na Yanga ima Simba angeimbwa kwa kiasi kikubwa sana. Kwa hiyo hiyo ndio changamoto ambayo wachezaji wengi wamekuwa wakiipitia. Kina Pasco wao wamecheza kwa kiwango kikubwa sana akiwa na Azam, daraja la juu kabisa, lakini hakuwahi kuimbwa kama ambavyo alikuwa yuko Simba. Kwa hiyo hiyo ni changamoto ambayo hawa wachezaji wamekuwa wakikutana nao kulingana na aina ya timu ambazo wamekuwa wakicheza, lakini ubora ambao wamejaribu kuwa nao, tulio kuzungumza nikakwambia ukimreti huyu huyu Mudathir Yahya na Mukoko Tonombe ukiwaeka kwenye mzani, wengi ima hata au mashabiki wa Yanga wanaweza wakakiri kwamba Mukoko yuko faa kwa ubora kwa namna ambavyo walivyocheza hapa tofauti na Mudathir, lakini kwa kuwa Mudathir si sehemu yao. Lakini hiki ambacho kinaenda kutokea kwa sasa hivi, huyu Mudathir Yahya akipata nafasi ya kucheza Yanga na akacheza kwa kiwango kile kile ambacho alikuwa nacho Azam, hata asiongeze, ataimbwa tofauti na ambavyo uliwahi kumshuhudia akiwa na Azam.
Sawa kabisa, usajili huo acha tusubiri kuona nini ambacho kitatokea na sajili nyingine ambazo zitaendelea. Kwa sasa acha tuishi na usajili huo ambao umefanyika kwa sasa wa Mudathir Yahya Abbas. Na hii ni UhondoTV na hizi ni taarifa za kimichezo. Endelea kwa karibu nasi, kumbuka kusubscribe, kulike, kucomment pamoja na kushare.